Hali yake ni nzuri sasa hivi, lakini wengi wameshaondoka, wengi wameshakufa.
Aha. Wengi wamekufa.
Hali ya maisha ya mbele hawatafika kama nimefika mimi,
Mhm.
itakuwa ni na kama walimu.
Mm.
Walimu
Unawaambiaje kwa jinsi ulivyojifunza maisha ya Ulayani?
ndio sema hiyo, nishasema nitarudia mara mbili, mara 20, mara 100, nasema yani wajiwekeze, maisha ya mbele ni mabaya utakapoacha kazi, mbaya sana kama hujajiwekeza.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana si zamani kujiwekeza kulikuwa hakupo, kwa sababu sisi mimi napoanza kazi napewa nyumba, nikapewa nyumba, kila kitu kimo ndani mule, friji, majiko, manini, sahani, kila kitu kipo pale. Lakini hawa hapo sasa hivi anaacha kazi, anaanza kazi, ana nyumba, ana magari, anajiwekeza huyu mtu. Ana biashara na mashamba. Mimi hao nimefurahia sana hao ambao mimi nafurahia sana walimu, kwa sababu sisi walimu tunakaa mikutano majumbani kwetu, nini, kwenye shule, au wa shule za msingi hapa tunakaa jamani, au tuna walimu wetu, tujenge nyumba wao wanaishi walimu wetu, walimu mkuu wa shule ana nyumba yake na wengine wa nyumba yake, lakini hawakai mule, hawakai, wanajenga nyumba za kwao, kila kitu cha kwao.
Hawakai.
Sema kwani tukae kwenye nyumba ya hizo hapa, haiwezekaniki. Na mimi nafurahia sana watu hao, wanaangalia habari za kesho.
Mhm.
Lakini zamani kwenda kama walimu nyumba za nini,
Kwenye kota.
walikuwa wanakaa nyumba kwenye kota walimu.
Kwa utakuta mtu kajisahau kwenye kota humo.
Sasa angalia wakati wa kuacha kazi, anataka na bisketi tu sasa. Ana nyumba, ana shamba. Lakini sasa hivi
Safi kabisa.
safi sana sasa hivi. Yaani unashangaa mwalimu na kabegi tu.
Na kabegi tu.
Na ukiona walimu wa zamani, wale wa zamani unaonea huruma kwa maisha walionayo. Wale wa zamani. Lakini sasa hivi hata akiacha kazi sasa hivi maisha yake mazuri tu.
Mm. Mm.
Wa sasa hivi ana nyumba, ana magari, ana mashamba.
Ana nyumba na nini. Mm.
Lakini wa zamani ndio maana utakuta wengi wao walioacha kazi zamani wamekufa. Walimu wa zamani wameshakufa. Wapo yani kama Pepinda.
Mm.
Ipo mwalimu mmoja anaenda Mapunda. Hata mimi kanifundisha yule.
Eh?
Mimi kanifundisha kimwangalia.
Cho rushwa kwenu. Kipindi hicho wakati uko kazini rushwa ilikuwaje?
Hapo ndio ilizidi. Hivi ndio sasa hivi ndio rushwa hakuna, hata kama ipo lakini hapo ndio ilizidi. Hapo ndio ilizidi. Enzi zile ndio kulikuwa rushwa ilizidi, lakini kazi ilikuwa wazi kazi. Sasa hivi rushwa hamna, ila kazi hakuna. Wanaajiri kazi kindugu.
Kindugu.
Kindugu tu. Rushwa hata kama ipo lakini sio kama zamani.
Zamani kulikuwa na rushwa.
Yaani utafikiri kana nyang'anya ile rushwa zamani. Alikuwa na mawazo ya kesho, ndio nasema na nyumba na nini ya kwake. Ndio hapa wamepata akili hao walimu wa sasa hivi.
Mm. Da, asante sana mzee.
Naona watu wote ambao tuweke na mawazo ya kesho, tusio na mawazo ya hapa tulipo hapa.
Mm.
Je, mtoto wako je atafanya nini?
Mhm.
Kwa sababu kupata kazi yako, mtoto kupata kazi hapa hapo, utakapokufa wewe sasa, mtoto wako atafanya nini? Sasa utakapokufa kama umewekea mambo ya mbele, mtoto wako atakaa kwenye nyumba yake ile ya kwako ile, kila kitu. Na atapata elimu yako kama ulikuwa unaishi baba yake.
Mm. Lakini utakuta mtu unakufa au unafanyaje, hamna, unaachia matatizo watoto.
Ndio maana wengine wengine akili zao ana hela nini, ana watoto nini, anakuwa na mke mwingine pembeni.
Anakuwa nyumba ndogo, akumbuke kujenga.
Nyumba ndogo. Mungu kujengea nyumba ndogo tu, mara mke huku, mara mke huku. Anaacha mke waondoa huyu.
Mm.
Sasa unapokwenda ukaacha kazi, ukuwekeza ya mbele hujajiwekeza.
Mm.
Unaweza kuteseka watoto zako.
Da, unawaambia nini sasa?
Naambia tuwe na mawazo ya kesho, ya mbele. Kuhusu watoto wako uwe na mawazo ya mbele. Mbali hawatakufa sasa, hata utakapo ukizeeka sasa utafanya nini kama hivyo nilivyozeeka mimi?
Ukizeeka anazeekea kwenye nyumba ya kupanga tu.
Sasa angalia mimi kama nilivyozeeka, najisemea mwenyewe nimezeeka sasa. Angalia, ukiangalia basi natembea mimi unanicheka.
Mm.
Mzee, ulikuwa hufanyi kazi?
Kikongoro kweli na kibasikeli ninachokitembea mimi.
Unatembea kibasikeli.
Cha ovyo, lakini sikusema kwa kutani, wakati sisi kamshahara tulikuwa tudogo, tumshahara tudogo, ila tulikuwa tunafanya vizuri kweli. Lakini sasa hivi wenzetu wana mshahara mkubwa.